Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Tajiri namba 1 duniani kwa sasa Elon Musk anasema atamrudishia akaunti yake aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ikiwa ombi lake la kuinunua Twitter litafanikiwa. Elon Musk anainunua Twitter kwa dau la dola bilioni 44. Lakini ni mpango ambao haujakamilika na kwamba unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi miwili hadi mitatu ijayo. Trump alipigwa marufuku na Twitter kwa kile kilichoelezwa na mtandao huo kwamba alikiuka sera na miongozo ya kampuni hiyo. Musk amenukuliwa na vyombo vya habari kwamba uamuzi wa kumpiga marufuku Trump ulikuwa ni wa upotovu wa kimaadili na wa kijinga mtupu. Mnamo Januari mwaka 2021, Twitter ilisema akaunti ya Bwana Trump ilisitishwa kabisa kutokana na hatari ya kuchochea ghasia zaidi kufuatia kuvamiwa kwa jengo la Capitol nchini Marekani. Lakini mmiliki huyu wa Tesla alisema, ningebadilisha marufuku ya kudumu lakini bado similiki Twitter. Kwa hivyo hili sio jambo ambalo hakika litatokea. Alisema marufuku hiyo haikumnyamazisha kabisa Bwana Trump, lakini ilimfanya ahamie kwenye tovuti yake ya kijamii ya Truth. Hata hivyo, Trump alikuwa amesema awali hatarejea kwenye Twitter hata kama akaunti yake ikirejeshwa. Sasa wakati mjadala huu ukiendelea huko Twitter, kuna mjadala mwingine ulioibuka pale ambao niliupenda kushare nawe pia. Sikiliza hii. Kuna jamaa alitweet kwa kujibu emoji ya kucheka ya Elon Musk anayejiita Zero. Aliandika hivi, ona hayo maandishi hapo. Nimejaribu kuitafsiri kwa tafsiri isiyo rasmi. Kwamba nasema, Musk ametumia dola bilioni 44 Twitter. Akimaanisha Elon Musk anatarajia kutumia dola bilioni 44 kuinunua Twitter. Na akaendelea kuandika, idadi ya watu duniani ni bilioni 8. Angeweza kumpa kila mtu dola bilioni 5 na bado angebakiwa na chenji. Nafikiri kwamba kiasi cha dola bilioni 5 kingetosha kabisa kubadilisha maisha ya watu wengi. Lakini bado wamepoteza pesa yote Twitter, mwisho wa kumnukuu. Sasa utacheka comments za wadau walizomjibu. Hizi ni baadhi tu na kisha nitahitaji pia maoni yako kwa ni kweli dola bilioni 44 zingeweza kubadilisha maisha kila mtu hapa duniani. Okay, kuna huyu jamaa hapa anaitwa Vito Zolizi ameandika, unahitaji kumtembelea mwalimu wako hesabu na ukadai kurudishiwa ada yako. Nadhani amejibu hivi kwa sababu ya pengine mtu wa comment alikosea kufanya mahesabu yake vizuri. Mwingine anaitwa Boring Dude. Anasema bilioni 44 akimaanisha dola bilioni 44. Gawanya kwa watu bilioni 8 ni sawa na 5.5 akimaanisha dola. Hapa akaguna kidogo. Kisha akaendelea kusema, sidhani kwamba dola 5.5 inaweza kubadilisha chochote. Na mbali na huyo kuna wadau wengi tu pale wakawa wameandika comments zao, zingine zinafurahisha sana. Sasa basi naomba mjadala huu ni kuachie wewe. Unaweza niandikia hapa chini kwenye comment kwamba kwa mfano Elon Musk akiamua kuzigawa hizo dola bilioni 44 kwa kila mtu hapa duniani, unadhani kila mtu angepata kiasi gani?
Na je, kiwango hicho kingeweza kubadilisha maisha yako? Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu. Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.